Kwingineko, zoezi la kuwasajili wanawake zaidi ya 10,000 ambao wanatarajiwa kunufaika na mradi wa vituo vinne vya kuuza bidhaa za shanga kupitia mtandaoni umeanza katika eneo la Loitokitok huko Kajiado. Mradi huo unaoshirikisha shirika la Ushanga Initiative na KWS umeanzisha vituo hivyo karibu na mbuga za wanyamapori za Amboseli, Chyulu na Tsavo kwa lengo la kupanua soko la ushanga na kuwapa mapato wanawake. Mwandishi wetu Robert Masai anatuarifu kutoka kaunti namba 34.
Kina mama wanaotegemea biashara ya ushanga kutoka maeneo ya Rombo, Kuku na Imbirikani iliyoko Kajiado Kusini wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya mradi ya ujenzi wa vituo vinne vya kidijitali vya kuuza shanga kuanza kujengwa katika maeneo hayo. Vituo hivyo vinalenga kuongeza soko la ushanga na kuleta posho kwa familia nyingi Kajiado.
Hizi center za kufanya tu kuuza na kuziweka zote mahali moja, lakini mpango iko ni kwamba wale wamama wako mbali na hizi centers, kutakuwa na collection places ambao unatengeneza ushanga yako. Ukishamaliza kutengeneza hizo beads, unaleta mahali moja, zinakuja zinachukuliwa na gari, zinapelekwa pande ile, na tutakuwa na enjoy hata digital platform.
The reason also we are doing this registration is because we'll be able to build an inventory for the women, each individual women. Because marketing a product will only not be only helping one person, but also individually in terms of marketing their products. Apart from that, it will also help us in terms of geographical identification, the authenticity of these products.
Mbali na kulenga masoko ya kimataifa kupitia mauzo ya kidijitali, vituo hivyo pia vimejengwa kwenye barabara ya kuelekea kwenye mbuga mbalimbali katika eneo hili, watalii wanaozuru mbuga hizo wakilengwa.
And it is all based on the government initiative of ensuring that women are empowered in every area, even in local level.
Na hizo shamba zetu ziko karibu na along Amboseli, iko karibu na Amboseli. Kwa hivyo ni mahali ambayo iko mahali pazuri ambayo wazungu wakipita wanapita wakinunua vitu wakienda.
Na watakuwa wakiuziwa hizi shanga zao digitally. Wao wenyewe watakuwa wakiuza hata nchi za nje, akiwa pale nyumbani Iltilal, mwingine akiwa Mbirikani, mwingine akiwa Lorika, ama mwingine akiwa Rombo Njukini, anaweza uza ile shanga yake akiwa nyumbani na itasaidia kumarket hiyo shanga yao.
Kwa sasa shirika la Ushanga Initiative pamoja na idara ya KWS inaendeleza shughuli za kuwasajili watakaonufaika. Vituo hivyo vinalenga kutumika kuwafunza wenyeji wa maeneo hayo kuhusu umuhimu wa kuwatunza wanyamapori na mazingira.
Basically, the reason why this is different is because we are integrating conservation. And this money has actually been allocated because conservation is around this constituency. The more reason why the money was actually allocated to the women.
Na tumesha roll out Kuku A, imeshajengwa. We are rolling out the three other sites in the coming few months. Very soon tuna roll out in Kuku B, Rombo and Birikani. Na zote zitakuwa sawa. Tulipeana pesa kisawa na tutajenga kuhakikisha kwamba wale wamama wa every group ranches watafaidika.
Kwa siku nyingi wanawake wamekuwa wakinung'unika kukosa soko la shanga. Robert Masai, runinga ya Citizen, Loitokitok, Kajiado Kusini.